Habari yako mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, nikiamini ya kwamba amekuwa pamoja nawe, ametembea pamoja nawe na amekuwa wa msaada sana katika maisha yako, kwani ni Mungu mwema na ni wa upendo. Tuna kila sababu la kusema sifa utukufu zimrejee katika kiti chake cha enzi, kwa kuwa ni Mungu mwema. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Brian Nzioki, naamini ya kwamba tutabarikiwa na siku ya leo itakuwa ni siku ya baraka, na hakika nafsi ya kila mmoja itaweza kushuhudia ukuu wake Mwenyezi Mungu. Karibu sana tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Mtazamaji mpendwa, nashukuru Mungu kama vile ametujalia siku ya leo. Nataka tukashiriki neno la Mungu kwa pamoja ili likazidi na kutupa mwelekeo, ili likazidi na kutupa ufanisi katika maisha yetu. Neno la Mungu ambao tutashiriki siku ya leo tunalipata kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 11, ambao nataka tukasome kwa pamoja, mtazamaji mpendwa, ambao unasema hivi: Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Hao kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa njiwe? Au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mara tena tunashukurani mbele zako kama vile umehifadhi mtazamaji mpendwa, umepata kumweka salama, umepata kumuongoza, nami Jehova pia umeweza kuniongoza, na tunashukuru kama vile mfalme umetupa siku ya leo kuwepo ili tukaweze kusoma na tukaweze mfalme kufahamu uhusia wako siku ya leo. Tuomba neno lako likazidi na kutupa motisha, na neno lako likatupe mwelekeo ili tukaweze kuwa washindi Mungu wetu. Asante maana yu mwema na unastahili sifa. Na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo nilikuwa nataka tukaweze kuangalia juu ya maombi. Ujumbe wetu wa leo ni maombi. Na ni vizuri kujua kana kwamba, mtazamaji mpendwa, maombi ni mazungumzo yetu na Mungu. Ama maombi ni njia mojawapo ambayo tunazungumza na Mungu wetu kupitia kwa Yesu Kristo. Na ni vizuri kama vile mtazamaji mpendwa, mazungumzo yetu kuwa na mpango ama mpangilio ulio maalum ili tukaweze kuwa na ufanisi. Angalia pale wale wanafunzi wa Yesu waliambia Yesu, tufunze kuomba. Na pale waona wale wanafunzi wa Yesu wakifunzwa maombi ama sala ya Bwana ambayo inaanza na Baba yetu uliye mbinguni. Mtazamaji mpendwa, unaweza kuwa hata hujui kuomba, lakini hiyo isikutie wasiwasi, maana tunaenda kujifunza kwa pamoja, na najua kana kwamba unaweza kuchukua hatua na kuwa mwombaji mwema. Angalia pale Bwana Yesu. Bwana Yesu pia ni mfano mwema ambaye alikuwa anatenga wakati na anaenda mahali palipotulia ili akaweze kuzungumza na Kristo. Na wakati alikuwa anazungumza na Kristo, alikuwa anatiwa, yani anapewa nguvu mpya. Na ndio sababu tunaangalia, mtazamaji mpendwa, kwa nini kuomba ama umuhimu wa maombi ni nini? Na mojawapo ya umuhimu wa maombi ni ili kupata nguvu ya kushinda majaribu. Tazama wakati Bwana Yesu alipata kuwa pale, alipata kwenda pale nyikani ama jangwani, aliweza kujaribiwa na yule mwovu ibilisi. Alikuwa katika hali ya maombi, na wakati alikuwa pale tunaona kana kwamba alipata kusimama imara na aliweza kushinda majaribu hayo yote. Nao mtazamaji mpendwa, unapochukua ile hatua ya kuingia katika maombi, Mungu ataweza kukupa ule ushindi na utaweza kuwa mshindi katika hali ile itakuwa imekukumba. Pia jambo lingine ni hili kudumisha ushirika wetu. Kwa nini kuomba? Ili kudumisha ushirika wetu na Mungu. Unajua, wakati unapata kuongea na Mungu, mnapata kuwa ukizungumza naye, ukimwambia vile ungetaka, vile ungetamani kama mtoto wake. Unajua wewe mtazamaji mpendwa ambaye uko na familia, Wakati unapata kuzungumza, watoto wanazungumza na wewe, wanapata kujihisi vizuri, maana wanajua kana kwamba wanaongea na yeye ambaye anawajali. Nawe na mimi ni vizuri kujua kana kwamba ni vizuri kuwa na wakati wa kuongea, ni vizuri kuwa na wakati wa kuzungumza na Mungu wetu. Na wakati tunazungumza na yeye, mambo makubwa yanaweza kutokea. Na hapo pia unaweza kupata umepanuliwa mipaka yako, unaweza kupata umejibiwa maombi tayari ambayo pengine umeweza kuwa ukiomba. Jambo lile jingine ni kana kwamba kwa nini kuomba? Maana pia kuna kujibiwa maombi. Anajibu maombi Mungu wetu. Na mojawapo angalia Ana. Ana vile aliweza kujibiwa maombi yake. Alikuwa na ombi ya mtoto, na wakati alikuwa anapata kuomba, ijapokuwa maombi yake yalipata kuchukua muda, maombi yake hayakuwa la. Maana katika kuomba kunayo majibu, na katika majibu, katika kuomba kunao majibu matatu. Jibu moja ni ndio, jibu ya pili ni ngoja, na jibu ya tatu ni la. Na ukiangalia katika majibu ama jibu la Hana ilikuwa ngoja, na ndio tunaona wakati ulipofika, tunaona kana kwamba Hana alibarikiwa na mtoto Samueli, na furaha iliyokuweje! Maana wale ambao walikuwa wanamsuta, wale ambao walikuwa pengine hata hawampi heshima pale mke mwenza Penina, tunaona kana kwamba hey, hapo Mungu alipata kumuinua. Nami nataka kukuambiaje mtazamaji mpendwa, pengine kunao jambo umepata kuwa ukiomba, kunao jambo umepata kuwa ukiliweka mbele za Bwana. Mwanarika uliye nitazama, unaye nitazama, kunao jambo pengine umepata kuwa ukiomba juu ya masomo, juu ya ndoa. Nataka nikuambie kana kwamba tuwe na subira, na wakati utakapofika utaona Mungu akikujibia maombi. Jibu yako inaweza kuwa ngoja, lakini wengine wasiwe na uvumilivu. Ana alikuwa na uvumilivu na ndio tunaona aliweza kubarikiwa. So katika hayo majibu tunajua Mungu hawezi kukupea jibu ya ndio pengine haraka, ama ndio inaweza ingia haraka. Unaweza ambiwa no ama la, na ni vizuri tujue kana kwamba Mungu hawezi kukuambia la pasipo na sababu. Mwanadamu anaweza kukuambia la kukiwa hakuna sababu. Lakini Mungu anakuambia la kwa sababu hiyo jambo fulani huenda pengine ikakuletea majaribu, huenda hiyo jambo pengine unaotaka kuhusika kwayo ikawa si nzuri. Na ndio sababu mtazamaji mpendwa, nataka siku ya leo tunapoendelea na kuangalia juu ya maombi, tukajue kana kwamba ni nini kinaweza kukuzuia maombi, mtazamaji. Maana wakati unaomba tunajua kana kwamba unaweza kuwa unaomba, lakini kunaweza kuwa na kizuizi. Na mojawapo ya kile kizuizi kinaweza kuwepo wakati unaomba ni dhambi. Dhambi inatutenganisha na Mungu, na dhambi inafanya usikasikiwe maombi yako, Mungu asikaweze kuyasikia. Kwa hivyo ni vizuri mtazamaji mpendwa kuepuka dhambi. Dhambi ni nini? Dhambi ni kitu chochote kile ambacho unafanya, unafikiria na unatenda ambacho hakimpendezi Mungu. Pia kutosamea wengine inaweza kuwa kizuizi. Ni vizuri kujifunza kusamea wengine. Mtazamaji mpendwa, ni lini ulisamea ambaye alikuweza kukukosea? Ni vizuri kuwasamehe. Angalia katika Biblia, kunao wengi ambao waliweza kuwasamehe. Angalia pale Stefano alisema, Baba wasamehe. Wewe umetendewa jambo moja lakini hutaki kusamea. Tafadhali mtazamaji mpendwa, hebu na tukaweze kujifunza kusamea, maana kutokusamea kunaweza kukufanya usikaweze maombi yako yakaweze kuwa yasikaweze kusikilizwa na Mwenyezi Mungu. Jambo lile jingine ni kukosa uhakika. Unajua, wakati unaweza kuwa unaomba, ni vizuri kuwa na uhakika jambo lile ambalo unaomba litaweza kutimiwa ama itaweza kutimizwa, na hiyo itakupa ule ushujaa ya kujua kana kwamba kile nimeweza kuomba mbele za Mungu ataweza kukujibia. Na hii inatupa ile ishara ya kuona shujaa tunaweza kuwaiga ambao walikuwa mfano mwema wa kuomba. Na Danieli ni mmoja wa wale ambao walikuwa shujaa wa kuomba. Angalia vile aliweza kuomba licha ya kuwa kulikuwa na desturi na kulikuwa na sheria iliyowekwa kusikaweze kuombwa, lakini Danieli alichukua hatua ya imani na akaweza kuomba, na tunaona maombi yake yaliweza kumfanya wakati alitupa katika tundu la simba, Chochote kikamweze kumtendekea. Ana aliweza kuomba, na Ana pia ni mfano mwema tunaweza kumwiga, ambaye alikuwa mwombaji. Mtazamaji mpendwa, siku ya leo hebu tukachukue hatua ya kuwa waombaji, na najua tutaweza kufanikiwa katika jambo moja au jingine. Na pia ukiangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 24, hapo unapata hakikisho la kujibiwa maombi, ambao mstari unasema hivi: hata sasa hamukuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Mtazamaji mpendwa, hebu angalia wakati tumepata kusoma siku ya leo katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 hadi wa 8, wa 11. Inasema ombeni nanyi mtapewa. Sijui wewe umepata kuwa ukiomba nini? Na huo mstari umetupea hakikisho la kujibiwa. Umepata kuwa ukiomba nini? Na ndio tunaambiwa tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na mstari wa 8 unatuambia kwa maana kila ambaye hupokea. Pengine umepata kuwa ukiomba na hujapokea. Nataka nikuambie kana kwamba na nikutie moyo mtazamaji mpendwa, endelea, zidi na kuomba, omba, omba. Hata pale katika familia, najua wakati wa kulala wengi huwa hawana nafasi ya kuomba. Kabla ya kulala, kuwa na nafasi ya kuwa na maombi, maana familia iombayo pamoja ukaa pamoja. Kabla ya kwenda kupumzika, kuwa na nafasi ya kuomba. Chukua jamii yako, omba kwa pamoja. Mnapoamka, kabla ya kuingia mambo ya siku, omba. Hata wakati watoto wako wanapoenda shuleni, ni vizuri pia kuwaombea, maana hiyo hali ya kuwaombea ni ile hali ya kuwapa mwanga na mwongozo, na ili Mungu akaenende nao siku yote ama siku nzima. Hata wewe mtazamaji mpendwa, unaposhiriki kazi yako, unapoanza kazi yako ya siku, chukua hatua ya kuomba, ukabidhi Mungu kazi yako ya hiyo siku, na utaweza kuona ufanisi. Maana tunaambiwa kwa maana kila ombaye hupokea. Najua hujachelewa, tuzidi na kuomba, naye Mungu atatufanikisha. Asante mtazamaji mpendwa kwa kuwa pamoja nami. Kile nataka kusema ni hiki. Mstari wa 11 unatupa changamoto. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao waombao? Wao waombao. Zidi na kuomba, na najua Mungu atakukabidhi ombi lako, atakujibu maombi, maana Mungu anajibu maombi. Asante mtazamaji mpendwa, na hebu tukaweze kuomba kwa pamoja. Baba yetu uliye mbinguni, tunao asante na shukurani mbele zako, maana umetuongoza katika somo ya leo kuhusu mfalme maombi. Naomba mfalme ukatufunze jinsi ya kuwa waombaji wema. Naomba pia mfalme ukatufanikishe, tupe nguvu ya kuchukua hatua ya kuwa waombaji. Pengine wengine wetu hawajui kuomba, lakini naomba mfalme wa majeshi ukatutia nguvu na ukaweze kutuondolea uoga na ukaweze kutupa nguvu hata ya kustahimili mawimbi na ya kusonga mbele. Asante maana umwema na unastahili sifa. Pia tuomba ukabariki hichi kituo cha Undugu TV na hata hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi na ambacho kinazidi mfalme na kuinua imani ya wengi. Imidiwa na tukuka, maana wastahili sifa. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Asante mtazamaji mpendwa, unapoenda kuchukua hatua ya kuwa mwombaji, nataka ukaweze mfalme kuiga wale wengine ambao waliweza kuwa waombaji katika Biblia, ambao ni kina Danieli, ambao ni kina Hana na wengineo ambao wako katika Biblia, na Mungu ataweza kukubariki. Asante na hadi siku jingine. Shukran.
Neno lake Mwenyezi Mungu limetujia katika njia spesheli kabisa. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, naamini ya kwamba neno hilo limetutia nguvu katika maisha yetu. Letu ni kujenga matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, na hakika kwa kuwa yeye anatupenda atatembea pamoja na sisi. Na kushukuru kwa kuwa umekuwa baraka na wa msaada sana katika maisha ya ukuaji wa Undugu. Mwenyezi Mungu akubariki hadi siku nyingine, kwa heri ya kuonana.